Sasa kama umeiona video yangu iliyopita au kama hujaiona, naomba ukaiangalie alafu ndo uje kuiona hii video. Sasa kwenye ile video ukiangalia comment utaona watu wengi kweli wamecomment, wanasema kwamba Marekani wametuma jeshi lao la maji kuizunguka Venezuela sababu wanataka kuchukua mafuta ya Venezuela. Tunajua Venezuela ni nchi yenye mafuta mengi kweli duniani. Hii ndio nchi ya kwanza yenye mafuta mengi kweli duniani. Hebu cheki hii graphic inavyoonyesha jinsi gani nchi zinavyomiliki mafuta mengi kweli, na Venezuela ndo nchi ya kwanza duniani kuwa na mafuta mengi. Ina ujazo wa mafuta sawa na mapipa bilioni 303. Hii ni hatari. Ikifuatiwa na nchi ya pili ambayo ni Saudi Arabia ikiwa na mapipa bilioni 267, alafu Marekani wao wana mapipa bilioni 74. Kwa hiyo kwa akili ya kawaida watu wanaamini kwamba Marekani imetuma jeshi lake Venezuela ili kuchukua mafuta ya Venezuela. Lakini kwenye ile video yangu sijaongea kabisa kuhusu hii issue ya mafuta ya Venezuela. Lakini nilifanya hivyo kimakusudi sababu mimi siamini kama Marekani wametuma wanajeshi wao kwenda Venezuela kwa ajili ya kuchukua mafuta ya Venezuela. Watu wengine kwenye comment wanasema kwamba Marekani anataka kuisaidia Europe sababu ya vita ya Russia na Ukraine, kitu kilichoifanya Russia iache kupeleka mafuta Ulaya. Kwa hiyo sasa hivi Ulaya wameanza kumezea mate mafuta ya Maduro. Okay, kila mtu ana ruksa kufikiria anavyojua kuhusu hili swala, sababu mimi na wewe bado hatujui nini hasa kinaendelea. Kwa hiyo siwezi nikakwambia ufikirie nini au kipi ni ukweli, sababu mimi mwenyewe hata sijui nini kinaendelea. Bado wote tuko gizani. Hatujui haswa mpango wa Marekani ukoje. Donald Trump yeye mwenyewe alivyoulizwa hivi juzi kati alisema mtaona tu nini kitatokea. Lakini mimi leo nataka nikwambie kitu ambacho kinanifanya mimi niamini kwamba sio issue ya mafuta. Sasa kama utaikubali au utaikataa ni wewe. Kwanza kabisa kitu ambacho unatakiwa kujua ukiwa unafikiria kuhusu hii issue ni kwamba Marekani ndio nchi inayoongoza duniani kwa uzalishaji wa mafuta. Hata kama wana kiasi kidogo cha mafuta ndani ya ardhi yao, lakini wao ndo wanaongoza kwenye upande wa uzalishaji wa mafuta duniani. Sasa na kitu kilichowafanya Marekani kuwa producer wakubwa zaidi wa mafuta duniani ni ugunduzi wa hii teknolojia ya fracking pamoja na horizontal drilling. Na hadi ilipofika mwaka 2018 Marekani ikaipita Saudi Arabia na kuwa producer mkubwa wa kwanza wa mafuta mengi kweli duniani. Na kwa kuwa Marekani haiko OPEC sababu inaamini kwenye free market, yani hakuna kupangiana bei sababu makampuni yake ya mafuta hayamilikiwi na serikali kama nchi zingine ambazo zipo kwenye hili shirika la OPEC. Sasa matokeo yake bei ya mafuta duniani ilishuka kweli. Sasa hii teknolojia ya fracking ambayo iliwezesha Marekani kuweza kuproduce mafuta mengi kweli ilianza kutumika mwaka 2008. Kwa hiyo inamaanisha miaka ya nyuma Marekani ilikuwa inategemea mafuta kutoka Venezuela. Hiki ni kipindi ambacho Venezuela na Marekani walikuwa marafiki sana. Sasa mwaka 1908 rais wa Venezuela ambaye alikuwa ni dikteta alianza kukaribisha makampuni ya Marekani ya uchimbaji mafuta na kuanza kuchimba mafuta Venezuela. Hii ilifanya Venezuela kuanza kuuza mafuta mengi kweli, sababu haya makampuni yalikuwa na hela nyingi, lakini pia yalikuwa na ujuzi wa kutosha kuhusu uchimbaji wa mafuta. Sasa hii ilisababisha mafuta mengi ya Venezuela kuingia Marekani. Sasa Marekani ilikuwa inategemea asilimia 50 ya mafuta kutoka Venezuela, huku asilimia nyingine 50 yalikuwa yanatoka sehemu nyingine, lakini pia na uchimbaji wa Marekani wa mafuta na wenyewe ulikuwa unaendelea ndani ya Marekani. Na kuna kipindi hadi Waarabu waligoma kuwauzia Marekani mafuta, yani waligoma kabisa. Sasa Venezuela akaamua kuongeza uzalishaji wa mafuta ili kumsaidia rafiki yake ambaye ni Marekani. Na huu urafiki ulikuwa ni mkubwa sana kiasi cha kupelekea hadi mwaka 1980 Venezuela wakasaini mkataba na Marekani ambao uliwasaidia Venezuela kupewa jeti za F-16, jeti karibia 24. Sasa licha ya kuwa Venezuela walikuwa wanauza mafuta mengi kuelekea Marekani, lakini bado walikuwa na tatizo kubwa sana. Hebu cheki, asilimia 95 ya uchumi wao wote ulikuwa unategemea kuuza mafuta. Sasa bei ya mafuta pale ilipokuwa inashuka, nchi nzima ilikuwa inatikisika. Matokeo yake maandamano yalikuwa yanatokea, watu wanaandamana wakitaka serikali itoke madarakani sababu ya hili swala. Uchumi wao ulikuwa unapanda na kushuka sababu bei ya mafuta ikipanda na kushuka ina affect sana uchumi wao. Sasa alipoingia Maduro madarakani, Marekani na yenyewe ilikuwa imefikia kiwango cha net exporter wa mafuta sababu ya ile teknolojia ya fracking. Sasa Marekani ikaacha kutegemea mafuta ya nchi zingine, ikaanza kuwa muuzaji wa mafuta na ikawa muuzaji mkubwa kweli wa mafuta duniani.
Sasa hii ilifanya bei ya mafuta kushuka sana chini na matokeo yake ikaiathiri sana Venezuela. Sasa unaweza ukasema Max, Venezuela si wangetafuta wateja wengine wa kuwauzia mafuta yao kama Marekani tayari ilikuwa imeshajitoa na imeacha kununua mafuta ya Venezuela? Ya, hii ni kweli. Wateja kama nchi za Afrika ingewasaidia sana Venezuela, au hata kama nchi za Afrika zinaogopa vikwazo vya Marekani, China ingekuwa mteja mzuri kweli wa Venezuela. Huenda Venezuela ingerudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini hapa napo bado kuna tatizo moja kubwa sana. Sawa, tumesema kwamba Venezuela ndio nchi yenye mafuta mengi kweli duniani. Tatizo ni aina gani ya mafuta ambayo wanayo? Ya, umenisikia vizuri, kuna aina za mafuta. Sasa Venezuela wao mafuta ambayo wanayo ni mafuta ambayo tunayaita heavy crude oil, yani mafuta mazito. Tena wana mafuta mengine ambayo ni mazito kweli, yani ni mazito sana hadi yanaitwa extra heavy crude oil. Lakini pia haya mafuta ya Venezuela yana kiwango kikubwa sana cha sulfur. Ya, nchi ya Venezuela ina sulfur nyingi kweli, kwa hiyo ndio maana unasikia wanaweza kutengeneza madawa ya kulevya mengi sababu wana kiwango kikubwa sana cha sulfur. Lakini hii sulfur kwenye mafuta ni kitu ambacho ni kigumu sana kukitoa kwenye mafuta, sababu ukiwa unataka kuchakata haya mafuta au kuyafanyia refinement, unatakiwa utengeneze aina nyingine kabisa ya viwanda special kwa ajili ya haya mafuta, yani viwanda vyenye uwezo wa kudeal na haya mafuta, sababu haya mafuta ni magumu kweli, alafu ni mazito, kwa hiyo hauwezi ukayapampu kirahisi kwenye pampu za kawaida. Lakini pia kuitoa sulfur kwenye haya mafuta bado hii ni process ya ziada ambayo unatakiwa kuifanya, na mwisho wa siku ukifanya hii process zote, mafuta ambayo yanatoka hapa ni mafuta ambayo yanakuwa na bei kubwa sana, sababu ya hizi process zote ambazo unatakiwa kufanya kuyafanya mafuta yawe tayari kwa ajili ya matumizi. Marekani tu ndo nchi pekee ambayo ilikuwa imeinvest kweli, yani kwa asilimia kubwa ilikuwa na viwanda vingi kweli vyenye uwezo wa kudeal na haya mafuta ya Venezuela. Lakini baada ya Marekani kuanza kuzalisha mafuta yao wenyewe, ambayo haya mafuta yao yalikuwa ni tofauti na yale ya Venezuela, yani haya ni yale mafuta mepesi kweli, yanaitwa light crude oil, ni kama yale yanayotoka Middle East huko kwa Waarabu, ambao haya ni rahisi sana kuyafanyia processing na viwanda vingi kweli duniani vimedesigniwa kudeal na haya mafuta na sio yale mafuta mazito ya Venezuela. Sasa hii ndo sababu kwa nini siku zote mafuta ya Venezuela yanauzwa kwa bei ya punguzo. Kwa hiyo nchi ambayo inataka kununua ya mafuta italipia bei ndogo, alafu faida ambayo itakaobaki, alafu hela ambazo atakuwa amebakiza baada ya kununua ya mafuta ya Venezuela kwa bei ndogo, wanaongezea na hela zingine, wanaenda kufanya refining, yani kuyachakata ya mafuta ili yawe tayari kwa ajili ya kutumika. Yani ni kama Venezuela na wanunuzi wa haya mafuta ya Venezuela wanakuwa kama wanagawana hasara. Sasa watu wengine kwenye comment wanasema kwamba vikwazo vya Marekani ndio linaweza likawa ni tatizo kubwa sana kwa Venezuela. Ya, hii inaweza ikawa ni kweli, hasa kwenye upande wa kuzalisha mafuta, lakini mimi najiuliza mbona nchi kama Iran, japokuwa na yenyewe imewekewa vikwazo vingi kweli, lakini bado mafuta yao wanayauza sana na wanafaidika na haya mafuta yao. Wanauza haya mafuta kwenye nchi za Afrika pamoja na China na wanapata faida nzuri kweli. Mimi naona sababu ya Venezuela kuteseka na haya mafuta yao ni kwa sababu haya mafuta yao sio yale mazuri, yale mafuta mepesi ambao karibia nchi nyingi kweli duniani zinaweza zikadili na haya mafuta. Mafuta yao ni yale mazito. Nchi kama Iran inafaidika na mafuta yake sababu mafuta yake ni yale mazuri, yani yale mafuta mepesi ambazo nchi nyingi kweli duniani wanaweza kudili na haya mafuta. Iran wamefaidika kweli na haya mafuta hadi wameamua kutengeneza program ya nyuklia. Sasa mfano mwingine ambao nilikuwa nataka tuuangalie, hebu tuangalie Afrika. Nchi kama ya Nigeria imekuwa ni nchi ya kwanza kuwa na uchumi mkubwa kweli Afrika, sababu ni mafuta. Uchumi wa hii nchi ya Nigeria umekuwa haraka haraka hadi umeipita South Africa. Lakini kama issue ni mafuta, mbona Uganda wana mafuta alafu sioni watu wakishoboka sana kuhusu mafuta ya Uganda? Sioni watu wakikimbilia ya mafuta nchi za Ulaya au labda Marekani wakikimbilia ya mafuta ya Uganda. Hata nchi jirani ya Kenya hapo na yenyewe haijakimbilia ya mafuta ya Uganda, lakini watu wanakimbilia mafuta ya Nigeria, wanaacha mafuta ya Uganda. Hii yote ni kwa sababu ya tofauti ya mafuta. Nigeria wana yale mafuta mepesi kweli ambayo ni rahisi kufanyia refinement, lakini mafuta ya Uganda ni yale mafuta mazito kweli ambao kwanza ni magumu sana kusafirisha. Hebu cheki, Tanzania na Uganda wameingia mkataba wa kujenga pipe ambayo itatoka Uganda hadi Tanga, na hii pipe itakuwa inaleta haya mafuta ya Uganda hadi ndani ya Tanzania.
Sasa ili hili bomba liweze kusafirisha haya mafuta au liweze kufanya kazi kama inavyotakiwa, hili bomba lote lenye urefu wa kilomita karibia 1400 lazima liwekewe hita, yani mifumo ya kuongeza joto, ili liwe na uwezo wa kuchoma haya mafuta yakiwa yanasafiri kwenye hili bomba na kuyafanya mafuta yawe kimiminika na yasiyo kwenye hali yake ya mgando. Kama mafuta magumu yalivyo, huwa yanakuwa na tabia ya kuganda, yanakuwa kama lami unavyoiona vile. Sasa ndio maana hili bomba lote linatakiwa liwekewe hita au sosi ya heat ili iwe inaunguza haya mafuta yakiwa yanapita kwenye hili bomba. Sasa hili ndio litakuwa bomba refu kweli duniani ambalo litakuwa na uwezo wa kuongezewa joto. Just imagine, dunia nzima hakuna bomba refu kama hili ambalo litakuwa na uwezo wa kuongezewa joto, yani heated pipe. Hii kazi yote ni kupitisha haya mafuta magumu ya kutoka Uganda hadi Tanzania. Sasa ndio maana watu wa Tanzania siku moja wasije kushangaa kwamba bei ya mafuta ya Uganda ni kubwa kweli kuliko bei ya mafuta yanayotoka Middle East. Okay, hii video ilikuwa ni kujibu swali kwa nini Marekani hawajaenda kufuata mafuta Venezuela. Kwanza kabisa, Marekani sasa hivi watakuwa na viwanda vichache kweli vyenye uwezo wa kuprocess haya mafuta ya Venezuela au kuyachakata haya mafuta ya Venezuela. Sababu ya pili, kuna hii nchi ambayo ipo karibu na Venezuela. Hii ni nchi ambayo inaitwa Guyana, na hii nchi na yenyewe ina yale mafuta mazuri kweli, yani yale mafuta mepesi. Sasa ukitaka kuamini kwamba hii nchi imefaidika kweli na haya mafuta yake mazuri, hebu cheki. Mwaka 2019 hii nchi ilikuwa ichimbi mafuta kabisa, yani haifanyi production ya mafuta. Lakini ilipofika mwaka 2024, boom, sasa hivi wanazalisha mafuta mengi kweli. Yani kwa siku moja hawa watu wanazalisha mapipa 600,000 ya mafuta. Hii ni hatari. Sasa kama Marekani wanataka mafuta ya kwenda Europe, hii nchi ya Guyana ina mafuta mengi kweli na inaweza ikasupply mafuta Europe kwa huu muda wote ambapo Russia na Ukraine wanapigana vita. Kwanza Marekani ilifurahi sana baada ya Russia kuacha kuiuzia Europe mafuta pamoja na gesi, sababu ye zamani ndo alikuwa anauzia Europe mafuta na gesi, lakini baadaye Russia ikaanza kuwauzia Europe mafuta na gesi kwa bei rahisi. Kwa hiyo Marekani ilipoteza soko la Europe. Na Marekani walikuwa wanalalamika kila siku kwamba utegemezi wa Ulaya kwa Urusi umekuwa mkubwa sana kwenye upande mzima wa gesi pamoja na mafuta, sababu yeye alikuwa anataka azibe hilo soko la Europe. Sasa hiyo ni obvious, baada ya Russia kuacha kuwauzia Europe mafuta na gesi, inamaanisha Marekani atarudi tena kuwauzia mafuta na gesi Europe. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi nchi ya Guyana imepiga hela nyingi kweli kutokana na mafuta yake. Yaani nchi inatajirika kama zile nchi za Kiarabu. Sasa Maduro alivyoona hivyo, sijui akaona wivu, akatamani aichukue nchi. Kwa hiyo akawa ameandaa jeshi lake ili liende kuivamia nchi, na alisema wazi kwamba ataivamia nchi siku moja. Sasa mi naona hii ndio sababu kwa nini Marekani imeamua kusogeza jeshi lake hapa karibu na Venezuela, sababu Guyana ni nchi ambayo imepata hela nyingi kweli na yenyewe inahitaji ulinzi. Ni kama bosi akienda kuuza mzigo akipata hela nyingi kweli lazima apate mabodyguard wawili watatu. Sasa Marekani ndio imekuja kufanya hii kazi ya bodyguard kwenye nchi ya Guyana. Okay, hebu niambie kwenye comment wewe unafikiria nini? Je, Marekani wanataka kuchukua mafuta ya Venezuela au ni nini kinatokea hapa? Jina langu ni Jmax the ATG. Bye bye. Na mimi naomba niwekee ulinzi.